Safari imekwiva, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, tuna afya njema, tunakwenda kwenye majukumu ya taifa sasa. Je, ni upo eh?
Nipo ndugu yangu.
Suti nayo suti bwana ni kazi nzuri ya suti bega, na hizi suti zipo tatu kama nilivyoahidi. Kuna suti hii ya safari, kuna suti ya tukio, alafu kuna suti ya kurudi nayo. Kwa hiyo suti bega amenyoosha kweli kweli.
Walinzi unaenda nao.
Wote tuko nao kwenye safari ya. Wanatakiwa wahakikishe sipati stress yoyote njiani. Nikitaka kulala ni kazi yao kunibembeleza nipate usingizi. Taifa lanitegemea.
Taifa linakutegemea.
Taifa lanitegemea. Kwa hiyo hawa jukumu lao ni kuhakikisha nasafiri salama, sina stress mpaka narudi inshallah.
Bwana, ukubwa wa safari ndio ukubwa wa maandalizi bila shaka.
Safari ni kubwa. Safari ni kubwa, ni draw ya AFCON. Taifa letu la Tanzania kama mnafahamu pia tumefuzu kwenye AFCON hii ya 25 ambayo itapigwa Morocco. Kwa hiyo ni jambo kubwa mimi kuwa sehemu ya wageni ambao watahudhuria pale, na nafahamu kwa Tanzania atakuwepo rais wa TFF, atakuwepo makamu wa rais wa TFF, atakuwepo katibu mkuu wa TFF, atakuwepo mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said, atakuwepo na mimi. Sidhani kama kuna mzamiaji mwingine kutoka Tanzania ataweza kutoboa.
Na hii inakuwa ni faraja kiasi gani kwako Ally Kamwe?
Na imekuwaje rahisi?
Haijakuwa rahisi ndugu yangu, ni matunda ya kazi unazofanya. Wakubwa wanaona, wakubwa wanaona kwamba huyu anaweza kuja kuongeza kitu kwenye tukio letu. Unajua hata hizi appearance hizi haziji tu kwa sababu ya appearance. Watu wanataka kujua huyu akija kuna impact gani pia itaongezeka. Kwa hiyo ni mtu mkubwa wamechagua kwenye upande wa media personnel hapa Afrika, wameona mimi natosha kabisa kuzibeba hizo ajenda ambazo wao wanazihitaji. Yes.
Ali pengine kukosekana kwa wengine unahisi hawakukidhi ama tuseme ni utofauti wa Ally Kamwe na wao ndio unaonekana.
Ukweli ni kwamba hawajakidhi, wala usitafute maneno ya kuficha ficha. Ukiona katika uchaguzi nimeenda peke yangu, maana yake wengine inabidi kuna vitu wa improve. Kwa hiyo vitu gani sasa wawasiliane na CAF, sio jukumu langu.
Sawa, nilikuuliza kuhusiana na kazi yako. Kwanza inakuwa ni faraja kiasi gani, lakini inakuwa ina maana gani kwako?
Mimi ni jambo kubwa kwa sababu inapokwenda upangaji wa draw wa michuano mikubwa kama hii ya AFCON, lakini pia mkumbuke patakuwa pana uzinduzi wa ofisi za ACA pia zitafanyika pale Morocco. Kwa hiyo mimi ni jambo kubwa kuwa sehemu ya wadau wa football ambao watahudhuria matukio hayo. Tukio hili ni kubwa kwa sababu AFCON ni mashindano namba 1 Afrika, ni mashindano nafikiri namba 3 duniani kwa ukubwa. Kwa hiyo hata matukio yao kuhudhuria, wanahudhuria watu wachache. Kwa hiyo ukiona katika hao wachache nimechaguliwa kuwemo, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kazi yangu, ni jambo la kumshukuru Mungu pia kwa vijana wenzangu kuona kwamba inawezekana kwenye mikutano ya samaki wakubwa na sisi tukapata nafasi kama vijana. Kwa hiyo hii naamini na vijana wenzangu wa Kitanzania mtakuwa mnahisi na kuamini kwamba inawezekana kwenda kwenye mikutano mikubwa mkawepo na nyie mkaweza kushiriki. Na hii maana yake unajua safiri na kamera. Kwa hiyo siendi kupiga picha, naenda kuhudhuria tukio. Yaani nitaka kutoa maoni, kutoa maoni kidogo, tunafikiri draw ifanyike hivi, tufanye kwa hapa, yote tunakwenda kuyafanya hayo.
Kuna salamu zozote ambazo umezibeba kwa niaba yoyote kuzifikisha kule kwa
Hapana, hapana, sisi kwa sababu Tanzania tuko pale kwenye makundi, kwa hiyo tunakwenda kuangalia tunapangwa na nani pia. Mimi kama mwakilishi pia wa kutoka Tanzania.
Bwana, wanaalikwa ambao hawana kazi, majobless wanaalikwa, kaalikwa kwa sababu mwenyekiti yupo pale. Hii bila shaka ndo mti wenye matunda hupigwa mawe.
Ni wivu tu ndugu yangu, ni wivu tu. Hii sio kitchen party ndugu yangu, kwamba utakwenda stationery uprint kadi. Ni wivu tu.
Ali
Ukiona mtu kaumia na mimi kusafiri, ujue ana wivu, moyo wake ni mweusi. Uzuri Azam TV wataonyesha. Kwa hiyo katika yani kwenye seble mniangalie nikiwa nawakilisha.
wasemaji wenzako wajifunze nini kupitia jambo kama hili?
Wanatakiwa waamini kwamba inawezekana. Wanatakiwa waamini inawezekana. Kwenye safari ya watu wengi kama hivi, mimi natakiwa niwe kama kioo cha kuwaonyesha wadogo zangu kwamba haya mambo yanawezekana. Mnaweza kuwa msemaji lakini ukaenda kuketi kwenye viti na wakubwa mkifanya mambo makubwa. Kwa hiyo nawatia moyo wasemaji wa timu hizi za Singida, hakuna nani Pamba sijui kina Moses, timu ndogo zote hizo, Simba, Azam, wote wadogo wadogo.
Hadi Simba ni timu ndogo.
Wote wadogo wadogo hao. Sasa kama haumo utajihesabia vipi? Wote hao nawatia moyo wadogo zangu kwamba inawezekana. Acheni kaka yenu nikawakilishe na nitawajengea ramani nzuri wakati ujao na nyie mtasafiri mkiwa mna nguvu.
Japo wanajitetea wanasema kwamba wao wana shughuli kubwa kuandaa robo finali, hata kwenye wale wachezaji wanabadilisha pia na uraia humo
Hakuna shughuli kubwa Afrika zaidi ya AFCON. Niliona siku moja Mwijaku anachambua, anasema anakwenda kupanga draw alafu wao hawamo. Mwijaku nikagundua si mtu wa kumlaumu, hajui football. Hii ni draw ya AFCON ndugu zanguni. AFCON michuano mikubwa kabisa barani Afrika na michuano namba 3 duniani. Ukiondoa World Cup inafuata Euro, inafuata AFCON. Si jambo dogo ndugu yangu. Ndio maana nakwambia ukiona mtu ameumia, muulize unaumia nini? Na kama anataka kuforce aende kwenye stationery akaprinti tu kadi, atakaa kupitia Azam.
ya mwaliko.
Azam si mnaonyesha? Mtaangalia kupitia Azam, sio mbaya.
Ya mwaliko.
25,000 tu mpaka upoteze milioni karibia 30 kwenye safari tu.
Umeandika sebuleni.
Si mbaya hali pia nikikuja hapo nimeona umeandika kwenye ukurasa wako. Tutegemea na si kuona labda majina kama Pacome, Mwakipasile
Hapana.
Badilisha uraia.
kutokea Mbeya.
Hapana. Yanga hatujakuwa na huo mchakato.
Okay.
Na huo mchakato unajua sio mchakato wa taasisi wadogo zangu. Ni watu tu wamekurupuka na wamejivua nguo. Sio mchakato wa taasisi. Uraia hauombwi kama nyanya kwamba utatia kwenye mafungu ukaziombee wateja wazinunue. Uraia ni jambo la mtu binafsi, anafanya maombi. Kwa hiyo sisi ni juu kama kimpira ni kuwashawishi wachezaji wetu, wakikubali wao ndio wanaomba. Hakuna duniani taasisi kaandika kwa mafungu wako 9 sijui 10 waende wakaombea uraia. Ni jambo la hovyo na waliolifanya walikuwa wanafanya kwa ajili ya kiki, lakini limewavua nguo. Wamethibitisha kwa vitendo ni kwa kiasi gani wao ni wahuni na wanaendesha mambo yao kihuni. Bahati mbaya zaidi basi ndo tunataka mtu wa kucheza mpira ndo Kitale. Kama wanataka kumwombea uraia Kitale, ni vyema wakamshirikisha pia na Koi Mzungu, kwa sababu yule mtu ni mchekeshaji, anaweza kwenda kuwasaidia Cheka Tu. Lakini kama ni issue za mpira serious, lile jina wasije wakaliweka. Lakini kama ni issue wanafikiria kuboresha vipaji, wamfate Koi Mzungu, wamfate Leonardo, wanaweza kuwatafutia platform Cheka Tu, Kitale akaenda kwenda kuchekesha. Lakini kwa mpira, timu ya taifa ya Tanzania tukae kabisa tunashangilia mpira, mshambuliaji wetu ni Mkwala.
Lakini kwenye wale 9 kuna ambao wanajua boli wale.
Takeni radhi ndugu yangu. Hakuna hata mmoja.
Hata mmoja.
Alafu waambieni hawa ndugu zetu waache wivu. Wao mbona Rasta alibadilishwa uraia, anakaa mwaka mzima afungi goli. Singida kubadilisha tu wao roho zinawauma. Ni roho mbaya, ni wivu tu mdogo mdogo wa watu kukosa kufikiri. Rasta alipewa uraia nchi hii, dana dana hawezi kajifunzia mpira pale nini pale, unaona Karume pale. No, nini pale? Je, uwanja wa Jakaya vile. Kila siku Dongo chekundu pale, kila siku pale kwa nenda Rasta kupiga danadana, kafundishia mpira hapa.
Kidongo chekundu.
Leo hii eti wana wivu, kwa nini eti wenzao wanapewa? Kama wao wanataka uraia waende nchi, mbona zipo nyingi? Na wao waombe waende sehemu nyingine, sio hapa. Hapa nataka watu wenye faida. Yule nani sio nimeona yule kiungo nani Arthur anajua boli, atatusaidia. Kama kadhamiria anataka apewe atusaidie, sio jambo baya. Kwaona sisi kama wakwetu wakiona kina Max, bana mimi nataka nicheze Tanzania, ataomba mwenyewe. Taasisi haiwezi kaomba uraia. Hii ni jambo la hovi, tumeona mara ya kwanza jana. Kwa hiyo sisi Yanga hatuna huo mchakato. Hatuna, ni maamuzi binafsi ya wachezaji. Sisi kama taasisi ziko document za kuthibitisha kwamba hawa ni watendaji wetu kweli, lakini sio kutoka public kuandika tumeomba uraia alafu chini unaandika na sisi tunaomba kutoka sasa hivi wasio wanalipa vibali. Mambo yanachekesha.
Nimekukera ile.
Na vitu vingi vya kwenda kufanya jamani huko Morocco. Ninaanza kunipotezea mudi hapa, naanza kuzungumzia mambo ya kihuni huni wakati Morocco taifa kubwa limenisubiri huko ndugu yangu.
Pengine ni part ya somo lenyewe.
Hili sasa nitaka kama nikamueleze hii Motsepe hii. Nitakutana na Motsepe nitamueleza.
Tena kuwasemea.
Unaondoka na mpango kazi wako.
Kuna klabu moja inafanya vitu vya kihuni tu huko Tanzania huko.
Tena kuwasemea.
Bana asanteni sana ndugu zanguni. Simu zangu zitakuwa on muda wote.
Safari njema.
Tutakuwa tunawasiliana hapa na hapa uzuri naingia business class. Kwa hiyo nikifika pale nitaunga bando, tutakuwa tunawasiliana. Sasa kwenye ndege wa ndugu yangu sina unaunga. Huyu mgeni hajui vitu.
Ali uliaga wafanyakazi wenzako kwa unauliza uwaletee zawadi gani?
Na nyie waandishi jamani, kama kuna mtu anataka vitu kutoka Morocco aseme.
Sisi mbona utuulizi?
Kwenda
Kanzu, hela ni ya kwangu, hela sasa mimi nalipwa dola kule ndugu mdogo wangu. Kafa amenipa dola. Sio kama naenda tu nani, dola nimelipwa kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Akiwa anataka mtu chochote anitumie message. Nataka kijola, vijola yupo Morocco. Anataka vijola, sio madela, kanzu, nini, maabaya.
Jamani.
Tumeni message nitawaletea. Na mtu kama anataka kuolewa, anataka nguo ya harusi aseme.
Mimi.
Suti utavaa kwa suti bega. Kama unataka mwanamke unataka gauni, niambie.
Ndo kwa ving'ora.
Rasilimali watu.
Umeona ving'ola? Ujumbe mkubwa, serikali inafahamu. Je, nikisha serikali inafahamu kijana wa Kitanzania anakwenda kuwakilisha nchi kule. Kwa hiyo sio mambo ambayo Bana, asanteni sana ndugu zangu.
Na nywele umechana.
Sio nywele.
Nyepesi.